Hello, hello guys. Mambo. Guys, hii kila mtu anajua hii. Si ndio? Kama umekuwa na mimi hapa kidogo, unajua hii ni nini. Nataka kuipasha moto kidogo. Juu si vizuri kukula kitu yenye imetoka kwa fridge direct. Si vizuri. Yeah, si vizuri kukunywa kitu yenye imetoka kwa moto direct. Na sasa ninaenda kuweka maji yangu. Sasa ikifikanga hapa, hapa ndio unasikianga nikiitwa Dr. Kalungulungu. Ndio nimeamka. Bismillah. Hii ni right, mkono ya right. Usiwahi kunywa kitu yenye imetoka kwa fridge direct, haikuangi mzuri hiyo baridi, si mzuri kwa meno zetu, si mzuri kwa kila kitu. Mumeona hizi vitu zangu, hii ngano yangu sasa yenye nilichemsha ndio hii, na nimekunywa karibu almost wiki moja. Na kunywa leo, kesho naruka juu. Guys, mimi nakuanga na vitu nyingi za kukunywa. Natamani kukula hii lakini hakuna time ya kukula saa hizi. Nitaikula na chai na ni nzuri kabisa. Ni nzuri kabisa. Kuna watu wameniuliza ati Zamzam naweza nikakunywa kila siku. Guys, ngano hii dhahabu. Hii dhahabu. Nani hawezi taka kula dhahabu kila siku? Dhahabu kula kila siku. Si mkate mnakulanga kila siku. Na unajua mkate iko na chemical kali sana. Inakuanga na chemical zingine kali sana by the way, kama mjui. Hizo ndio zinatua pole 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 pole. Na ndio mnaona tunakufa tu hivi hivi pa. Tunaanguka. So guys, hapa ndio unasikianga mimi napanguza. Mimi niliwaambia mimi nakuanga real. So sometimes naweza fanya kitu mimi hata sijui kama mnaniona, but nakuanga real. Sasa hiyo maji imemwagika, napanguza na hii kitambaa. Hii kitu ya kushika sufuria juu nataka kuegemea hapa. So guys, hii ni nzuri. Mimi nasemanga ukiwa Gulf utapiga kelele, utapiga kelele, lakini usipojichunga mwili yako utaenda ukiwa hali mahututi. Gulf ni mahali tunafaa tuangalie diet yetu kwanza. Kitu ya kwanza ukikuja Gulf, angalia diet yako ni nini unakula. Usione vitu zimerundikwa kwa nyumba ya Mwarabu wetu ni kubugia, kukula, kukula. Vitu zingine zitakudhuru. So mi naambianga watu epukana na sukari nyingi, epukana na vitu za glucose, kunywa maji sana sana sana. The more unakunywa maji, the more utakojoa, the more glucose itatoka. Na ukiona vitu unaweza ukakula zenye zinaweza kukusaidia mwili yako, vitu natural, tumia bila uoga. So guys, wacha niwaonyeshe mi niko na, wacha niwaonyeshe kidogo. Mnaona hapa, hii ni mbegu ya maembe yenye siku nyingine hapa nilikuwa nawaambia watu hii, na ni nzuri, Waiguru walinunua na ngoja ikauke. Hii ni drumstick, nishaonyeshanga watu mara nyingi. Kuna siku niliwaonyesha curry leaves, ndio hizi nimezishiaga, na hizi vitu zote ni nzuri. Hii ni dawa yangu inaitwa Mombaume, but siitumiangi juu inakuanga strong. Nilikuja nao kutoka Kenya na ilikuwa nyingi na naogopanga kuitumia, imebaki. Hii imebaki unaona ni kidogo, lakini ni nyingi sana kwa sababu inatumia kwa kidogo. Ni dawa powerful sana kwa magonjwa kama yote na imenisaidia sana. Juu niliwaambia tangu nikuje Gulf nilikuwa naenda every mwezi wa 8 hospitali, na nashukuru Mwenyezi Mungu this year sijaenda. Hizi ni mbegu za maembe sasa zenye nilikuwa naonyesha ile siku, na unaweza ukachukua kijiko moja ile ndogo ukakoroga na ukakunywa saa hii asubuhi. Na hii ni chakula, ni healthy, ni healthy. Hata ukikula kila siku haitakudhuru. Ni kama venye maembe unaweza kula kila siku. Hizi ni mbegu za ukwaju. Hizi vitu zote nishaonyesha watu nikishiaga, nikifanya kila kitu kwa TikTok. Mnaona? Na bado dawa zingine hata ziko hapa, ziko huko. Hii ni black seed. Hii black seed kila siku napikanga nayo chai na kunywa, nafanya venye ninataka nayo. Hii ni asali ya Waiguru. Hapa sasa ndio inafikanga naambia Waiguru. Waiguru ananiambia na asali yangu naonanga saa zingine ukichukua unafanya, sijui, namwambia nafundishanga watu nayo. Na ikibaki kama hiyo naikula. So guys, mmeona hizo ndio dawa zangu. Badala ya kukunywa Panadol, sijui kukunywa nini, kukunywa vitu nyingi, kunywa vitu za kiasili, vitu za kienyeji. So watu wamekuwa na maswali nyingi wakiniuliza, Zamzam unakunywa hizi vitu zote kwani unakuanga mgonjwa nini? Mi si mgonjwa. Kukinga ni better than kuponya.
My friend. Na hizi vitu zote ni chakula. Hizi ni chakula zenye zinatokana na vyakula zenye tunakula. Hii ni maji ya ngano. Kama unakula mkate kila siku, kobos everything. Hii ni better than kobos. Hii ni better than hizo ngano, hizo mikate, makeki. Hii na inamaliza shida zako za mwili. Inaosha kila kitu. Yaani hii ni dawa ya kila kitu, ndio unasikianga sisemi inafanya hivi na hivi, ni ya kila kitu. Hii ni kama tu venye black seed. Black seed huwezi sema ni ya nini, ni ya ugonjwa yote, kifo tu ndio iwezi ikatibu. Na black seed inakuanga nzuri sana wale watu wako na ugonjwa wa moyo, ni nzuri kabisa. Ukichanganya na asali, pure asali na kitunguu saumu na ukunywe, ni nzuri sana sana sana. So mi zile vitu mi hufundishanga watu ni vitu za kiasili, zile vitu unaweza tu ukapata hapa kwa Mwarabu. Si mbegu ya nini ni ya Mwarabu, mbegu za avocado na nini ndio zile tu pale nimeziweka pale na paipai, na zote ni dawa. Ni labda venye wewe unajua si dawa, but mi najua ni dawa. Hizi vitu ndizo babu yangu amekuwa akitibia nazo watu na vitu zingine nyingi zenye mimea huku hakuna. Siku yenye nitaenda nyumbani vacation nitawaonyesha. Na hizi ni vitu unaweza tumia kila siku. Babu yangu alikuwa anakunywa dawa ya strong sana every day. Juu akipatia mgonjwa lazima aonje, akipatia hivyo lazima aonje. Na ndio mnaonanga mimi nikitoa dawa sometimes ninawafundisha, lakini ile mkiona nikikunywa mna watu wanaanza kuuliza unakunywa kila siku, wewe ni mgonjwa nini? So mimi nakunywa ndio niwaonyeshe nyinyi mfaidike na muone hii kitu nafanya ni kitu inawezekana, unaona? But ndio hivyo tu, sometimes binadamu na maswali kama hizo zinanifurahishanga sana juu at least utajibu mtu na mwingine labda alikuwa na hiyo swali akijiuliza. So guys, bismillah, nishasema bismillah mara kaa 11. Waiguru nilimpata akikunywa, nikamwangalia hivi tu na macho moja, akacheka. Nilimpata akikunywa cause Waiguru anajua hii, na kuna friend mwingine Waiguru anakujanga hapa kukanda, kukatakata Waiguru. Nikisema kukatakata watu wenye wako Gulf wanajua. Unaona venye Waarabu wanga wanakatwa tu vitu tu tunatoka damu wakitolewa ile damu mbaya. Kuna mama Waiguru aliniambia huyu mama kwa nyumba yake zinachemshangwa kama jagi sijui ngapi, zinawekwa kwa fridge mpaka watoto wakiamka, kitu ya kwanza ni kukunywa glass na urudi ukalale kidogo. Every day, every day. Cause huyu mama, si unasikia ni mama wa kukatakata watu, kutoa watu damu ile mbaya. Kwa nini? Kuna tu vitu twingine tunafutanga mtu damu mbaya. Every after miezi 6 huyo mama anakujanga hapa kufanyia Waiguru hiyo kitu. Waiguru siku nyingine ananiambia kuja, nikamwambia be, mimi yani ni Waiguru anakatangu hivi anatoka damu. Nikamwambia Waiguru tusikizane, nikikatwa hivi hizo damu zikitoka venye zinatokanga nalala wiki moja. Waiguru akaniambia we, utakaza ukienda kwenyu. Nikamwambia sawa, mi hai hapana. Mi ai, wacha tu nitoe uchafu na hii design. So Waiguru venye alikuja akapata hii kitu na Waiguru anajua, aliniambia huyu mama everyday anakunywanga, ndio maana unaonanga kuwa mhealthy hivyo, juu anajua siri. So Waiguru sometimes anakujanga na imagine anakunywa. Mimi nilimpata hivi na nikamwambia Waiguru, kumbe ndio nashinda hii dawa inaenda wapi? Kumbe unakunywanga. Juu mimi kunywa mimi na bro, na saa zingine brother yangu anakataa. Unajua brother yangu tangu akuje huku hajai kuwa na shida yoyote, kwa sababu nikipika chai naekanga hizi, kuna zile vitu mimi naekanga kwa chai. Mshaiona chai yangu hapa, watu wa TikTok wote wanajua chai yangu. Hizo vitu zinakuanga nzuri sana, but brother yangu akina stakangi mi kuna time nilikuwa namkorogea hii, ni kama hizi hii, unajua sometimes inafanyanga mtu anakuwa hii inafanyanga mtu anakuwa na matako kubwa. Mi nikaanza kuona bro, nikauza bro, unajua yani tangu to grow mi brother yangu alikuwa na kamwili kadogo. Nikauliza bro, kwani hii dawa imeanza ku affect? Akaanza kwa nini? Mbona unaona ni kama nini matako yako inakuwa kubwa? Bro akacheka. Kucheka, mimi nikamwambia mimi niko serious, hautakunywa tena saa hizi mpaka nijue kama hii mbona matako yako inakuwa kubwa. But Rudisha bro akaniambia, kwani uonangi anko, yani kuna anko yangu mwingine ako na hiyo shape, lakini sile matako ati kubwa kabisa, hapana. Kuna wanaume tu wanakuanga kidogo tu, yani unaona ni kama inatokelezea, na by the way wanakuanga smart kuliko ule mwenye ako na mifupa. So hii kwa wamama inafanyanga pia unaongeza makalio, ni nzuri sana na ni hiyo moringa na ni nzuri sana kwa hormones. So bro tu alicheka akaniambia, mimi kwanza nataka hiyo nikuwe hivyo sasa, ile jokes, but sio yani haikum nini haikumuaffect hivyo, cause hii si tukikunywa sisi wanawake inatuboost. Unapata mtu ako na matako kubwa, mwingine itaboost matiti na itakutoa mafuta yote. Watu wenye mimi kitambi yangu hakunanga kitambi, na hizi manyama za huku nilikuwa na kubwa zote, imagine zimeisha hivi, hizi za huku kwa mgongo, so unasikia hata ukifanya hivi zimeisha, na niyo moringa. But sasa naikanyagianga kidogo juu inaweza nifanya nikuwe mrembo sana nianze kuringa. So mi naikunywanga niki step step kidogo, alafu nakabembelezaka kasiishe juu last time nilienda Lulu sikupata. So vitu kama hizo nakorogeanga bro anakunywa, so ajaigonjeka na hiyo ni mzuri. Amekuja Gulf na bahati nzuri akapata sister yake. So mi madawa nikikunywa mi namkorogeanga na anakunywa. So hizi vitu zote mnaonanga nikitumia watu, si vitu zitakupatia yani ziko na side effect, hapana. Imagine vitu kama hizi za kienyeji unaweza kunywa ujikinge magonjwa, lakini huwezi ukakunywa dawa za hospitali ati juu ya kujikinga, zitakudhuru, si ndio? But hizi unatumia everyday na zinakunini. So mi tangu nianze kutumia hizi siku hizi nikiwa serious, sigonjekangi na ninashukuru God. Hiyo ni Mungu sio mimi. Na mpaka bro hata homa hajaishikwa na homa juu hizi vitu namtengenezanga, zingine anakatanga naeka kwa chai, akikataa naekanga kwa chai ama naeka kwa chakula, si zote ni nini, ama nachukua na nini, alafu nimemkatazanga kunywa juice. Huku kwetu kwa Waiguru kuna juice za kila aina ziko huku ndani kwa ile friji ingine, sijui kama siku moja nitakuja kuonyesha. Na Waiguru anyimangi mtu kukunywa juice. Na hizo ndio wakati nilikuja ile tamaa nilikuwa nakunywa nyingi kwa siku, juu unaweza ukakunywa venye unataka, Waiguru hawezi akakuuliza, lakini zilinipatia madhara sana juu sukari yangu ilianza kupanda. Nikienda hospitali nikaambiwa nisipoachana na hizi vitu nyingi za glucose ninaweza nikapata ugonjwa. Ndio watu mnaonanga nikiwa madawa zangu zote nawaambianga ni za kucontrol sukari yako ikuwe level nzuri kama zote. So leo mimi sahii mimi ni Dr. Kalungulungu. Sasa hivyo tumemaliza. Sahii ni asubuhi, wacheni niingie wera sasa, nichape chape job. Hata nilikuwa nataka kutoa nikuwapatia ka video hivyo nikiweka manguo niwaonyeshe venye nikiamka na kujenga jikoni na kunywa dawa, then naenda huko naeka manguo, then naenda job. But juu hizo vitu zote siwezi nikawaonyesha, so itabidi tuachie hapa. Kula ukuwe healthy. Hata wewe mwenye uko nyumbani, hizi vitu imagine unaweza pata hapo Kenya ukatengeneza venye nimetengeneza, ekelea kwa meza. Na juu hizi vitu unakoroga tu na maji moto, ekelea kwa meza, fundisha watoto wako kulingana na age ya mtoto. Aka kakijiko, uende ununue tu vijiko, na hiyo vijiko tu unaweza andika jina kama uko na watoto, hii ni ya fulani, hiyo kipimo, hii ni ya hivyo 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 hivyo. Ekelea kwa meza. Mimi naekeleanga zangu kwa meza, na unajua hii ni jiko ya Mwarabu, lakini naekeleanga na nipate mtu ameshika. Hata Waiguru wanajuanga ukishika dawa yangu, ukiharibu dawa yangu yani tunaweza enda pelekana mbali sana. So Waiguru kuna siku alikuja akamwaga dawa yangu, hakuwa anajua. Nakwambia niliambia Waiguru dawa yangu, nikalia, nikamwambia nataka dawa yangu, alinipatia 200. Kwanza kisirani ya kutuliza kisirani na kukutuliza makasiriko, juu nilikuwa naona ni kama ni madharau, na nikamwambia kwanza mimi nimekuwa mgonjwa. Na Waiguru anajuanga mimi nikisimama nyumba yote ni kama inakuanga imesimama. Ni heri watu wengine walale, lakini mimi Waiguru aja na sijawahi lala na atakangi. Ate usema ukilala kila kitu italala. Cause mimi naweza nikafanya kazi kila mahali na ninaweza pima kila kitu, nifanye juu nifanye chini na nikuje nipike, but wengine wawezi, wanajua tu ile kufanya kazi yao tu hapo. So Waiguru anajuanga mimi hata nikibaki peke yangu ninaweza nikafanya kila kitu, lakini kuna mahali nitaacha kule hakuna maana, but kuna zile vitu za muhimu muhimu nitafanya na nyumba ionekane tu ni kama ilikuwa na watu wawili. So hiyo ndio atakangi ni Nilale. Ananiambianga madawa zako kunywa, ekelea kwa meza mpaka ifike hapa, I don't care. Bora tu usikunywe kitu yenye itakudhuru. Namwambianga hizo zote si ni chakula zenye hata zingine unanunuanga. So guys, tumemaliza. Kama huja subscribe, subscribe my YouTube channel. Na ukifika hapa kwangu sasa hapa, wewe jisikie uko nyumbani kabisa. Hapa tunaongea kila kitu. Ikifika ni time ya kupika, nikiweza kupika naweza onyesha nikipika, but hakunanga mtu wa kunishikia kamera. Inakuanga tricky sana. Alafu si unaona kuna mulika, so siwezi kaambia bro kuja nishikie. So hiyo kupika ndio mara nyingi sionyeshangi, mimi nakuanga jikoni. So mimi nafanyanga ile kitu naweza. Na hizi madawa ni more than hiyo kupika. Madawa ni more than kila kitu. Kila kitu. Kila kitu. Cause tunataka kuwa healthy ndio tufanye zile vitu tunafanya. So kama ulikuwa unapita labda uko na hii video, imagine acha umesubscribe na ubaki hapa hapa. Hapa hapa ni nyumbani, tunaongeanga everything. Kila kitu yenye imekuja tunaongea, si ndio? Kwa sababu kwa nyumba ina mambo mengi sana. Kwa nyumba kunanga ati kitu moja tu kupika, ati tutakuwa tunaongea kuhusu kupika, hatutakuwa tunaongea kuhusu madawa, hapana. Kuna shughuli zingine tunaweza ongelelea, na hapa ni nyumbani, jisikie uko nyumbani. Na kama uko umesubscribe, subscribe na uendelee kunitembelea tembelea. Siku yenye tutaenda Kenya, tutatoa video za Kenya, lakini sasa hivi tuko Gulf. Wacheni tu deal na Gulf. Alafu nitawaonyesha, I think sijui, I think naweza ingia live saa hii, si ndio? Mtu anaingia live akiwa na wa subscribe wangapi? Guys, msubscribe nifikishe hiyo ya kwenda live. Nataka wenye wako Kenya. Kama unajua wewe ni familia yangu hapa hapa ndani kwa TikTok, kwa YouTube. Hii ni nyumba. Kama unajua ni familia, hapa ni nyumbani. Kama wewe unajua wewe ni member wa hapa hii station yangu, nataka na uko labda uko pale Kenya, labda unaweza taka kujua ka kitu tu kuhusu Qatar. Sisi tuko karibu na nini nyingine inaitwa Bellagio. Hata sijuangi majina, naambiangwa tu hapa kwa comment. Juu huku mimi sitokangi nje, so sijuangi places. Najua mahali niko tu, mahali sahi niko ndio najua. Na huku niambia uko pale, siwezi nikajua. Juu mimi najua hapa juu nakuanga tu hapa. Na labda tukienda every month nitakuwa nawaonyesha mandhari nikienda kutuma pesa juu natokanga nje every month, ama venye tu nilienda kwa ile sherehe. So Waiguru ni kama sasa hivi venye Waiguru ameweka mulika mwizi imekuwa tricky sana juu ningekuwa tunawekea hapo kwa dirisha mna watch mnaona, but haina shida. Mi ni nani? Sisi Mateam Strong tunakuanga na akili zingine mob sana by the way. Mungu anatuongezeanga akili tukikuja huku. Juu hizi akili zinatusaidianga saa zingine kuepukana na tumakosa tudogo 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 tudogo. So nitatumia utu tu akili, alafu nitawekea, mtakuwa mnaona Bellagio usiku inakuanga smart, inakuanga ikiwaka stima. Yaani inakuanga hata si stima, mtaona tu, mtaona. Hata mchana nitaonyesha kama nitaenda huko juu kuangalia nini, juu Waiguru alifunga, nitaenda huko juu nichukue funguo nikiangalia vitu za hizo vitu zenye ananiambianga niangalie kama ziko poa, kama kuna kitu imeharibika, nitaonyesha mchana venye inakaanga, then usiku nitakuwa nikiingia live. So msubscribe ndio nifikishie nini ya kwenda live, si ndio? Msubscribe ndio nikuwe nawekea hapo, labda kuna mtu ako home pale unaweza taka kuona hiyo. Sasa ukifika hapo Bellagio, yani wewe unakuanga umefika Qatar. Hata watu wengi wakikuja Qatar lazima wapige picha wakiwa pale. Ile ni kama KICC, sijui inaitwa KICC Kenya. Guys, sisi hata tuko hii, mimi hata sijuangi town. Sikuwahi tembea town, si mimi ni ule kienyeji wa huko ndani ndani ushago. So nitakuwa nawekea maybe kama naweza enda live, mnaona na ni nzuri, at least mnaona, si ndio? Siku hizi mshajua hata venye Uarabuni inakuanga. Kitambo hamkuwa mnajua, mlikuwa mnaona ni kama ni place nzuri sana. Ni kuzuri lakini ni kama kwetu, na mjue kwetu ni kuzuri kushinda huku. So guys, acheni tuingie wira. Tuingie wira, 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 wira. Muwe na siku njema na Mwenyezi Mungu awalinde, na kama uko na kashida kana kusumbua, my friend, leo naomba Mwenyezi Mungu aende akatatue kaishe. Kama unataka job, kama unataka, na kuna story ingine bedhe nitakuja kuwapigia ya majob hapa. Unajua mimi wakati nakanda Waiguru, mi ukandanga Waiguru wangu, na sitaki kusema na kizungu ndio asisikie, na mkandanga. So wakati mi ukanda Waiguru, Hapo ndio ananipatianga stori za huku. By the way, tunaongeanga tu kama mtu na friend yake. Sa hiyo nikimkanda sikuangi mfanyikazi cause sheri hatufai kuwakanda, hiyo ni kazi ingine. So juu anajuanga kale kakitu, juu anajuanga ananiingiza box, so hapo ndio anaanzanga kunipatia tu story tutamtamu ndio niendelee kumkanda vizuri. But juu hiyo kukanda mtu ikuangi kwa nini, ikwangi ni job yetu, ananigonganga ka kitu but si ati ananipiga kitu saa hiyo saa hiyo. After tumekaa anaweza kanigonga ka kitu. So nikileta ujinga ananiambia zile nakupatianga zinakuanga za kunikanda. So namkandanga na morali juu najuanga kuna siku atani surprise. So guys, mshinde vizuri, Mungu awabariki na tuendelee kukua pamoja kama familia. Na familia wanasapotiananga, so mkuwe mnapitia hapa mnaangalia ni nini nimefanya, sawa? Cheni tuingie wira, tusivutwe.